Mheshimiwa Angelina Sylvester Mabula.
Kwa kunipa fursa na mimi kuchangia katika hoja ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo amenijalia leo kupata fursa ya kuchangia. Naomba nimpongeze sana sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anavyofanya kazi yake vizuri na hasa katika ile miradi ya kimkakati. Bajeti hii imebeba mambo mengi, sitaweza kuyasema yote, lakini nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Rais katika ile miradi ya kimkakati ambayo hakuna hata mradi mmoja ambao umesimama na yote inakwenda vizuri. Nampongeza sana kwa sababu utekelezaji kwa 100% kwa miradi ile ndivyo utakavyofungua uchumi kwa Watanzania, lakini utakavyosaidia pia katika swala zima la maendeleo katika taifa letu. Pili, nimpongeze sana Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wake, bila kumsahau Seneta Jenista Mhagama, ni waziri ambaye amekuwa akifanya kazi yake vizuri pamoja na wale waandamizi walionao. Mheshimiwa Spika, naomba nijikite katika masuala machache. Nianze katika ule mradi wa kufua umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Mradi ule unakwenda vizuri na mpaka sasa tunapoongea tayari turbine moja namba 9 imeshafanya kazi na imeshaingiza umeme katika gridi ya taifa kwa megawatts 235. Lakini ninachotaka kuunganisha katika swala zima hilo ni kwamba tuwe na multiply effect katika swala zima la matumizi ya bwawa lile. Kwa sehemu ya juu kuna maeneo ambayo tunaweza tukawa na kilimo cha umwagiliaji ambacho ni kizuri na kuweza kulinda ile maji yaliyoko pale yasipotee bure, lakini pia kuweza kufanya kazi ya kilimo ambacho kingeweza kutumika. Niwaombe wenzetu wa Wizara ya Kilimo katika yale maeneo ya juu ambayo si hatarishi, basi waweze kuwa na kilimo cha umwagiliaji ili wananchi wa kule waweze kulima kwa mwaka mzima na kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kuna swala zima la uboreshaji viwanja vya ndege. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais katika viwanja vya ndege anavyoendelea kuboresha, kikiwepo cha Msalato, kiwanja kipi ambacho kipo. Nizungumzie kiwanja cha Mwanza ambacho ni juzi tu wamesaini mkataba wa kuboresha jengo la abiria. Naomba sana mkataba ule uweze kutimizwa ili tuweze kufanya kazi vizuri. Uwanja ule ukiboreshwa tayari tutafungua wigo na maeneo mengine ya utalii. Ukiangalia kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni kilomita zisizopungua 200. Lakini kutoka Kia kwenda Serengeti ni 380. Maanake ni kwamba tukifungua uwanja ule tayari tutakuwa tumeongeza na idadi ya watalii ambao wanaongezeka nchini kila mwaka. Kwa hiyo niombe sana hilo lifanyike. Lakini lingine pia, tunapoboresha viwanja vya ndege, Mheshimiwa Spika, tuangalie hapa ni makao makuu. Lakini wabunge tunapata changamoto kubwa kutoka hapa kwenda Mwanza, kutoka hapa kwenda Arusha, kwenda Mbeya. Niombe sana tunapoboresha viwanja basi tuone na namna ya kuboresha usafiri kwa Watanzania ambao wengi wanakuja makao makuu hapa, tuwapunguzie adha ya kuzunguka Dar es Salaam ndo waje Dodoma. Tuanzishe usafiri wa kutoka Dodoma kwenda Mwanza, Dodoma kwenda Kia, kwenda Arusha, kwenda Mbeya na maeneo mengine ambayo yameboreshwa ili kurahisisha pia namna ya utendaji. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la uvuvi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekumbuka wavuvi wa kanda ya Ziwa na hasa kwa maziwa makuu mpaka kwenda Lake Nyasa na mengine kule. Ameweza kutoa vitendea kazi vya kutosha kabisa na kuweza kuwawezesha kuwapa mikopo ile. Changamoto iliyoko katika swala zima la watu walioko kwenye sekta ya uvuvi, kuna changamoto wanayoipata hususan Ziwa Victoria. Tanzania inamiliki ziwa zaidi ya 51%. Lakini kwa sasa wale wavuvi hasa wanaotoka kanda ile wanasafirisha mazao yao kupitia nchi za jirani kutokana na ushuru ambao umeongezwa kutoka shilingi 10 kwa kilo mpaka shilingi 100, swala ambalo waziri mhusika anafahamu. Changamoto hii imefanya pia mapato ya taifa yapotee, lakini masoko yaliyojengwa kwa ajili ya kuhudumia hayafanyi kazi sasa kwa sababu wanatorosha mazao wanaenda kuuzia nchi jirani ambako ushuru wake uko chini. Niombe sana waziri mhusika kwenye bajeti yake atakapokuwa anazungumza aweze kuliangalia hili kwa sababu limekuwa ni changamoto. Haiwezekani mtu anakuja kutoka Kongo, anakuja kutoka Zambia, anakuja kutoka labda nchi za jirani wanaofuata samaki hapa, wanakwenda moja kwa moja visiwani, wananunua huko na hawapiti kwenye masoko. Kuna pesa nyingi inapotea hapo. Niombe sana usimamizi huo uboreshwe kwa sababu tunapoteza mapato mengi kwa njia ya watu kutorosha na kutofuata taratibu. Lakini swala la royalty pia ni changamoto kubwa.
Tanzania bei yetu iko kubwa ukilinganisha na Kenya pamoja na Uganda. Niombe pia hili liangaliwe kwa sababu ushuru huo unapotea kwa wavuvi kwenda upande wa pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mwenendo wa mapato, makusanyo. Nipongeze sana serikali katika makusanyo. Kwa sehemu kubwa ukiangalia mapato yanayotokana na serikali za mitaa wamekusanya kwa asilimia 95. Mapato yanayotokana kwa TRA yamekusanywa kwa asilimia 97. Mapato yanayotokana na mawakala na taasisi mbalimbali wamekusanya kwa asilimia 78. Sasa kama mapato ni makubwa kiasi hiki, ningeomba sana katika zile sekta ambazo ni sekta wezeshi, kwa mfano ukiangalia kwenye TAMISEMI hasa upande wa TARURA, bajeti zake zinavyokwenda haziendi sambamba na uhitaji katika maeneo yale. Tuangalie mapato yetu tunavyokusanya yamevuka malengo, lakini ukija kuangalia kwenye matumizi pesa inakwenda kidogo kiasi kwamba namna ya kuunganisha miundombinu yetu ya barabara hasa katika vijiji ambako ndiko kuna wazalishaji bado ni changamoto. Niombe sana, kwa sababu ya uboreshaji mapato iko vizuri, basi tuangalie na namna bora ya kuwawezesha sekta ambazo ni za usafirishaji ambazo pia zinasaidia katika swala zima la kupunguza adha katika swala zima la miundombinu. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee swala la utawala. Katika swala la utawala, Mheshimiwa Spika, tumefanya sensa mwaka 2022 na ukiangalia maeneo mengi ongezeko la watu ni kubwa, na kwa average ya ongezeko kwa mwaka baada ya sensa ni asilimia 2.3 ambayo inaongeza kwa watu. Lakini ukiangalia wilaya kama Nyamagana, wilaya kama Ilemela zina watu zaidi ya 500,000, lakini katika maeneo ya utawala zina tarafa moja moja. DC hana tofauti na afisa tarafa. Lakini ukiangalia baadhi ya kata zina watu zaidi ya 45,000, ni sawasawa na wilaya katika mikoa fulani, nisingependa kuitaja. Sasa tuangalie namna ya kusogeza huduma kwa wananchi hawa ili waweze kupata huduma yao vizuri. Lazima kuongeza maeneo ya utawala pamoja na changamoto ambayo serikali inayo katika kuongeza, lakini tuangalie hivi wilaya moja yenye watu zaidi ya 500,000 kuwa na tarafa moja, kata ina watu zaidi ya 45, zaidi ya 30,000, alafu haina tarafa ya kuunganisha. Tuombe sana, maombi yako katika ofisi za serikali, tuone namna bora ya kuweza kuongeza maeneo hayo ili kusogeza huduma kwa watu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala zima la mawasiliano na teknolojia. Ni hivi karibuni tu waziri alizungumzia swala zima la kufanya registration kwa watu kuweza kuangalia matapeli ambao wamekuwa wakizungusha sana watu. Na tulisema katika swala zima la teknolojia tunapotumia mitandao ni ajira pia kwa wenzetu katika uchumi wa kidijitali. Lakini mtandao huu umekuwa ukitumika vibaya. Kuna matapeli wengi ambao pamoja na kufanya usajili upya kwa Watanzania wote, lakini ongezeko la matapeli limekuwa ni kubwa mno. Wanatumia namba za watu, wanatumia majina ya watu kutapeli. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana wizara inayohusika, hili swala limekuwa ni kubwa na mimi ni mmoja wapo, naomba ni declare interest, nimekuwa ni muhanga mkubwa sana katika swala hili. Wako na wengine ambao wanapata shida hii. Niombe sana katika hili waangalie pamoja na kufanya registration upya, lakini tuone namna bora kama taifa. Tunasema tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali, lakini uchumi huo huo unakuwa pia si mzuri kwa watu wengine katika swala la utapeli. Tunaongelea swala la usalama wa nchi. Sasa usalama wa nchi unakuwaje salama kama kuna watu wanaweza wakatempa na mawasiliano ya watu na wakafanya mambo ambayo sio mazuri? Kwa hiyo niombe hilo sana liangaliwe, kwa sababu ni swala ambalo linakwenda katika kukinzana zaidi na lengo la serikali ambalo ni zuri, lakini matokeo yake inakuwa si zaidi sana, si sahihi sana. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la sekta ya madini. Sekta ya madini na uwekezaji wake ni mkubwa, na nipongeze wizara husika, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana, na hasa kwa kuwajali wachimbaji wadogo wadogo, kwa kuwapa mitaji, kwa kuwapa elimu na mambo mengine. Sasa mimi ningeomba na kuishauri wizara, tunapozungumzia swala la kutoa maeneo kwa ajili ya kuwapa wenye leseni, tuangalie pia swala la kumwezesha mwenye ardhi yake. Sio lazima aondolewe pale, anaweza pia akawa ni sehemu ya umiliki wa leseni ile ambayo mwekezaji amekuja kuwekeza. Hata kama atapata 2%, ana uhakika wa kuendelea na maisha mazuri kwa kutumia ardhi yake.
Tusijikite katika kuwaondoa na kuwapa kipaumbele wale wawekezaji, lakini tuone namna bora ya kumshirikisha huyu mwenye ardhi yake akawa sehemu ya mmiliki wa ile migodi na yeye akaenjoy, hata kama atapata asilimia ndogo, lakini bado ataendelea kuenjoy katika maisha. Na serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la miundombinu ikiwepo pamoja na uchimbaji. Kwa hiyo niombe sana wizara inayohusika tusiangalie tu kuwaondoa hawa watu, lakini pia tuangalie namna bora ya kuwezesha. Mheshimiwa Spika, nimalizie si kwa umuhimu sana, lakini kwa namna ambavyo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ndo Sterling, ambavyo ameweza kuifungua nchi na kuweza pia kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa, lakini kuongeza na watalii kwa kiasi kikubwa. Niombe sana katika masuala mazima ya utalii, tuangalie pande zote katika nchi yetu. Kila mahali kuna vivutio vya kutosha sana. Ukiangalia kusini, ukiangalia kanda ya ziwa, ukiangalia na maeneo mengine.
Dakika moja, malizia Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia swala zima la uwezeshaji kwenye kuongeza maeneo ya utalii ili kuweza kuunga mkono ile swala zima la Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais amelifanya na imeonekana lina tija kubwa. Kwa hiyo tuangalie, niombe wizara inayohusika iangalie pia kanda zingine ambazo pia kuna vivutio vya kutosha ili walau tuweze kupanua wigo, watalii hawa waweze kufika katika maeneo mengi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja. Asante.